Mpinzani atakutizama unafanya nini. Ukimaliza hoja zao hawana maneno, lakini shati ya kijani mwenzio anayetizama mbele mwaka 2025 2030, huyu ndio atakayekusumbua. Nataka niwaambie ndicho kinachotokea. Ndicho kinachotokea. Kwa sababu huwezi kufikiria mtu mliyemwamini, mshika muhimili, ende akasimame aseme yale. Ni stress ya 2025. Lakini jengine ni kwamba wakati mmenikabidhi mzigo, nilianza kusikia lugha zinasemwa, serikali ya mpito, serikali ya mpito, bungeni huko kwa kina Kassim, serikali ya mpito, serikali ya mpito, serikali ya mpito. Karudi kwenye katiba, nikaenda nikaangalia serikali ya mpito imeandikwa wapi kwenye katiba. Ikitokea nini kunakuwa na serikali ya mpito, sikuona. Nikasema okay, twendeni. Lakini watu wakatizama mtu aliyeshika kitabu kuwapa, wakamfanyia tathmini, wakamfanyia yote walioyafanya, wakampa grade yake, wakamweka pale. Sasa yanayotokea hawaamini kwamba yule mtu aliyempa ile thamani ndio anayafanya. Hawaamini. Na kwa maana hiyo ile hamu yao na tamanio lao la 2025 somehow tamaa zinaondoka. Ndio. Ndio. Tanzania. Haya. Jamani, huo wimbo unatukumbusha mbali. Wale wakongwe wenzangu kwenye CCM mtaukumbuka. Unatukumbusha mbali. Ndugu zangu, ndicho kinachotokea. Kwa sababu huwezi kuamini mtu mzima na akili yako unaenda ku-argue tozo na mkopo 1.3 trillion as if ndio kwanza imetokea Tanzania, wakati toka tumepata uhuru ni mikopo kwenda mbele.